Wow, hii fursa tena kwako kujishindia mtaji kati ya shilingi 20,000 hadi shilingi 50,000. Hakikisha unatazama video hii mpaka mwisho. Na ndani ya video hii tumetaja namba ya siri. Namba ya siri hiyo inakili na kuandika sehemu ya comment chini ya video hii. Mshindi wa kwanza ni yule ambaye ataweza kuandika namba ya siri kwa usahihi ndani ya lisali moja tangu video kupostiwa. Utaweza kutumiwa pesa taslimu 20,000 hadi shilingi 50,000 ambayo tunaamini utaitumia kama mtaji wa kununua miche, kununua shamba na kuweza kulima na kuingiza pesa hiyo katika kilimo biashara. AJE Farms, mashamba yanayotembea, tunakupenda sana. Mtazamaji, mfuatiliaji vipindi vyetu kutoka AJE Farms, mashamba yanayotembea. Leo hii tunataka kushauri kuhusiana na namna ya kujipatia miche bora. Kwa nini tunazingatia usalama wa miche katika maandalizi siku zote? Hakikisha kwamba unapata miche salama ambayo iko bora. Usiende kuomba miche tu horera shamba lolote. Leo hii tumetembelea mkulima mmojawapo ambaye aliomba miche tu kwa majirani na walimpa bure tu kwa nia mzuri kabisa. Lakini unajua nini? Unajua nini ndugu mtazamaji? Yaani alipoteza nguvu yake bure kwa sababu maandalizi ya shamba lake aliyolima, aliweka mbolea, akaweka vibarua kwa ajili ya kulima, akatandaza nyasi, lakini kumbe akapata miche ambayo sio bora. Na aona kilichotokea. Tunaona kama hapa tayari hawa ni wadudu. Hawa wanaitwa weevils. Unaona hapa wakati nakata na panga niliwakata wengine. Lakini huyu ni weevil. Utizame huyu mdudu. Hawa wadudu wako mashambani, wametapakaa mabilioni kwa mabilioni kwenye mashamba ya wakulima mbalimbali. Ukijichanganya ukasema unaenda kupata miche bure, labda umesafiri kwenda Moshi, wewe ukabeba miche yako kupeleka Mtwara, ina maana wewe unasafirisha wadudu wa namna hii. Unasafirisha wadudu wa namna hii. Hawa ni weevils hawa. Wanajichimbia, wanazana watoto mabilioni kwa mabilioni, wanatoboa ile migomba. Miaka nenda rudi, unashangaa migomba yangu haitoi mazao, si ndio? Unaweza kusema labda nimelogwa, labda kuna jirani hapa alipita juzi, labda ametupa dawa, mbona shamba la mtu fulani linatoa ndizi mikungu mikubwa sana, alafu mimi kwangu ndizi inatoka kiduchu au sipati kabisa. Ni kwa sababu ya hawa wadudu. Kwa sababu gani? Unajua hawa wadudu hutoboa na kula gunzi kikonya cha mche. Au umekwenda kuomba miche ukapewa miche yako vizuri, ukapeleka mpaka Mtwara, ukapeleka Songea, ukapeleka Shinyanga, umeenda Bukoba, ukaona jamani, kila ukienda Bukoba naomba niletee miche ya migomba, kumbe unabeba madudu tu kupeleka shambani. Ndio maana AJE Farms tumekuja na suluhu kuhakikisha kwamba wewe usiishie kubeba madudu kupeleka shambani kwako. Njoo kwetu ujipatie miche iliyo bora kwa bei sasa hivi ya punguzo. Hii tuhakikishe kwamba nchi yetu inatoka kwenye wimbi la magonjwa. Sio magonjwa ya wadudu hao pekee tu. Angalia kanacheza hako. Umeona? Kimya, akiona amemshika na lala kama vile usingizi. Lakini ukitoka hapa kidogo akigundua haupo. Anaamka kama vile kama hakuwahi kulala. Unaona? Ni kama wewe, kama wanasema ukiwa porini mfano, ukaona umezingirwa pengine amekupata nani yule? Simba, mnyama mkali kabisa, unaweza ukaamua ukalala kabisa kama vile umekufa. Alafu akishaondoka huyo unanyanyuka unaondoka. Ndio anachofanya mdudu. Mjanja sana. Sasa hivi ukimshika kama hapa, kajifanya kabisa amekufa, lakini hakika huyu bado yuko hai. Na baada hapo anajichimbia humu ndani, anaanza kula gunzi la migomba. Angalia sasa hasara yake unaotokea. Wakianza kula wanatengeneza njia. Wanakula gunzi la mgomba, kikonya cha mgomba, wanatengeneza njia nyingi sana kiasi kwamba mgomba hauwezi kuishi. Yaani wanauharibu kabisa wote, matundu kwa matundu. Unaona mpaka unaozea. Kwa sababu ina maana anautoboa wote, kikonya chote kizima. Atatoboa kila mahali, si ndio? Tumekata manani mengi sana haya. Yote yametobolewa na wadudu. Wanaita weevils, si wadudu fulani ambao hutoboa migomba usiku na mchana, yenyewe halali haya. Hana muda wa usingizi. Huyo anaanza kutembea huyo. Ushaona? Huyo mdogo mdogo, lakini hapa asikia sauti anakaa kimya. Kanatembea hivyo. Si ndio? Wanatembea masaa yote usiku na mchana. Na anaweza pia akaenea kutoka shamba la mtu mmoja kwenda jingine. Anaweza kutembea, wanasema anaweza kutembea mita 2 kila siku. Anaenda mwendo mdogo mdogo mdogo, lakini anatembea. Anaweza kushambulia shamba zima ndani ya mwezi mmoja. Anatembea mita 2 nadhani kwa siku. Anaweza kutembea mita 2 kwa siku. Kwa hiyo kama shamba liko kama mita 5 toka shambani kwako, ana nafasi ya kutembelea shamba lako. Unaona, anatembea huyo mdogo mdogo.
Akishagundua kwamba hamshiki amgusi, anatembea huyo. Unaona? Huyo, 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 huyo. Anda zake huyo. Na mwingine ajifanya amekufa naye katembea. Anatafuta shimo. Kwa hiyo anaendelea kuchimba ile shimo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji vipindi vyetu, tunakupa maarifa ambayo tumepewa bure na Mwenyezi Mungu. Tunakupa siri ambazo zinawaangusha wakulima miaka nenda rudi. Yuko tu analimaga lakini havuni. Analimaga tu hapati pesa, pesa yake inapotea, anazika pesa shambani kila mwaka tu, kumbe amekosea namna ya kupata miche. Unaona? Kwa hiyo shamba lako utakuta linakuwa linasinyaa, migomba haiwezi kwenda mbali, shamba lako haliende vizuri. Ni kwa sababu ulipata miche bora au miche che, na pengine au kupata utaratibu wa kupata miche ambayo ni sahihi. Na sasa hivi tuna sheria nchini, sikumbuki ni kifungu gani, kwa wale wanasheria watanisaidia, ambayo inaitwa Plant Protection Act. Sasa hivi imebadilishwa na imeboreshwa kabisa kwamba ukikutikana unasafirisha miche bila kibali unaweza kutozwa faini hata zaidi ya milioni 5. Sasa hivi naelewa ni kwa nini. Ni kwa sababu serikali haikutaka watu wabebe miche bila kuwa na utaalamu kutoka shamba moja kwenda shamba jingine. Mwisho wa siku tunaangamiza taifa letu sisi wenyewe. Tunaangamiza dunia sisi wenyewe kwa kueneza magonjwa kupitia miche tunaosafirisha. Kwa hiyo hiyo sheria ambayo tunayo nchini, ambayo ukikutana na miche tu unasafirisha toka mkoa mmoja kwenda mwingine bila kibali, unaweza kutozwa hadi fine ya shilingi milioni 5 na wakati mwingine hata kifungo. Kumbe wanakuwa na maana, kumbe watunga sheria wana maana kubwa sana. Na hivyo vivyo hivyo huwezi kusafisha miche kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine bila kuwa umeulizwa maswali, bila vibali maalum. Kumbe tunaelewa ni nini. Ni kwa sababu kuna magonjwa mengi nje na hawa weevils. Kuna magonjwa mbalimbali ya bakteria ambao hawaonekani kwa macho. Kuna magonjwa mbalimbali ya minyoo. Kuna magonjwa mbalimbali ya virus. Virus kama BXW hushambulia migomba na kuharibu kabisa, kuteketeza shamba la migomba, na kuwa lile shamba umeweka, haijalishi umeweka pesa kiasi gani, kama umepata miche ambayo sio bora utaambulia zero, ndugu yangu. Ndugu mtazamaji, hawa ndio adui wakubwa namba moja katika kilimo cha ndizi, na endapo utapata miche ya bei bure kabisa, au miche ile ambayo unasema umepata kwa bei ya chini au umepewa tu bure, ina maana wewe unasafisha magonjwa. Si unaona kama huu mdudu au wanaitwa weevils, au wadudu ambao hushambulia migomba na kuikatakata kwenye kikonya hadi mgomba unakufa kabisa, unaanguka. Migomba mingi shambani, dalili mojawapo ni kuanguka kabisa, kuweka mkungu mdogo au mingine kunyauka ikiwa pale pale shambani, kwa sababu ina maana yale kile kikonya chake huharibiwa kabisa. Kama hiki kikonya tunaona tumekipunguza hadi kinaisha kabisa, na bado ukitizama humu bado kuna matundu tena mengine humu. Wanachimba hawa wadudu, wanachimba na kula hii shina lote. Haya yote yametoka kwenye shina hili. Haya yote matakataka yametoka kwenye shina hili, na wadudu wenyewe ni hawa. Na hawa wadudu hutaga mayai ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kukuumiza shambani mwako. Hutaga mayai na kuzaa vitoto. Mayai hutotolewa na vitoto vyenyewe ni hivi. Unaona hii lava hii. Na kenyewe lava ameamua kulala huyu. Unaona hii hapa ni huyu ni lava huyu. Akikua baadaye anabadilika, anakuwa mwenyewe anakuwa hivi. Ina maana inaanzia yai, inataga mayai mengi sana, mabilioni ya mayai kwenye shamba. Na hawa baada ya muda hao mayai hufanana kama hivi lava. Hii ni lava hii. Linatembea ili kwa muda fulani, hapa limejilaza tu, limejipumbaza, lakini baada ya muda linatembea lenyewe hili. Linatembea, linanyoroka, linatembea hili, linaweza kutembea umbali mkubwa tu, na lenyewe inaendelea kula vile vile. Na hawa mama zao au baba yao na wenyewe waendelea kuzaa kila siku, wanakula wanazaa. Wewe shambani unalia, kumbe yenyewe yako yanazaliana mle shambani. Umetengeneza shamba zuri, unaweka na ulinzi, umeweka na fence, kumbe sasa umejichanganya. Umechukua miche sehemu, umechukua miche ya bure au umepewa kwa bei nafuu, au umechukua sehemu ambayo sio salama, wale katika vyanzo au vitalu ambavyo havizingatii ubora wa miche. Mwisho wa siku shambani mwako ni kilio tupu. Kumbe ni hawa tu hawa. Unaona wanatembea kila baada ya muda, na kwa taarifa yako wanasema kwa siku mdudu mmoja anaweza kutembea mita 2, kama sio kilomita 2 basi ni mita 2 kwa siku, na uweza kuangamiza shamba lote ndani ya mwezi mmoja likaangamia tu, kwa sababu wanakula kila siku, kila wakati, Kila sekunde, kila dakika, huyo mwendo wake, huyo huyo, unaona hapo ina maana anaweza katembea kutoka kwenye shamba la mtu mmoja kwenda mwingine. Huyo utaona kabisa anatembea huyo huyo huyo. Hawa ni hatari sana. Ndiyo maana tumekushauri kwamba pata miche kutoka AJEFarms, mashamba yanayotembea. Tutakusaidia kuepuka adha ya namna hii. Huyo na ni wajanja kweli kweli, anatembea anatafuta mahali pa kujificha ili aendelee kuumiza miche mingine zaidi na zaidi. Sasa tukwambie nini? Ni maarifa ni juu yako, yani sorry, uamuzi ni juu yako. Tumeshakuonesha kila kitu. Fanya maamuzi sahihi, pata miche iliyo bora uweze kuepuka madhara ya namna hii. Hawa wadudu kibao hawa kwenye gunzi moja wameshalila, wamelimaliza. Utashangaa mgomba wako unaanguka siku ya siku, kumbe tu ulitaka vya bure. Sawa, waangamize wote hawa wadudu, ni wa kuchoma kabisa wote hawa, ni kuwateketeza. Tuamini kwamba hatujawamaliza, lakini wana mayai yao yako mengi sana humu, lakini tunaamua hawa tunateketeza. Tunaamua tu kuwa madhambi, kama ni kuua basi tuue, kwa sababu wao wanaingiza hasara zaidi, wanaua watu wengi zaidi hawa wadudu kuliko inavyoua risasi, kuliko inavyoua risasi, kuliko inavyoua corona, kwa sababu corona inaweza ikaua, kuna nafasi ukipata corona unaweza kupona, si ndio? Ukipata corona una nafasi ya kupona, lakini ukipata njaa vipi? Ukipata njaa unakufa. Yaani ni 100%. Pata njaa tu sasa hivi, kama usipopatiwa chakula tunaenda kuzika, lakini ukipata corona una nafasi ya kupona. Kwa hiyo hawa wadudu ni hatari zaidi ya corona, ina maana tunaenda kuwachoma moto muda huu. Na wewe ili uepushe kusambaza magonjwa kutoka shamba moja kwenda shamba jingine, mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, hakikisha unanunua miche sehemu salama. Na uzuri tuna sheria ambapo sheria yetu inasema ikitokea umesafisha miche hii bila vibali maalum, kuna nafasi ya kupigwa fine hata shilingi milioni 500, hata shilingi milioni 5, au wakati mwingine kifungo au vyote kwa pamoja. Sasa kwa nini mpaka tufike kwenye hatua ya kushurutishana? Ni wewe tu kuamua, kwa sababu pia pesa inayoharibika ukipeleka migomba ambayo ina magonjwa, pesa inayoharibika ni ya kwako, lakini mbaya zaidi utaumiza na watu wengine, kwa sababu jirani ya shamba yako mwenye migomba, ukienda ukapanda migomba ambayo ina magonjwa, kuna nafasi pia ukamwambukiza magonjwa kutoka shambani kwako. Kwa hiyo wewe unakuwa hata ni mchawi, kwa sababu nakustawisha ndizi, migomba kwa faida, si ndio? Wakati ni huu, hakikisha kwamba unafuatia vipindi vyetu kila wakati ninapokujia kwa kusubscribe kwenye akaunti ya YouTube, ambapo utapata maarifa haya bure. Tumepewa bure, tukupa bure. Lakini pia una nafasi ya kujishindia pesa taslimu kati ya shilingi 20,000 mpaka 50,000, kwa kuzingatia kwamba utakuwa umeona namba ya siri ambayo utatajwa ndani ya video hii. Hiyo namba ya siri ichukue comment, i-comment, iandike kwenye sehemu ya comment section ndani ya video hii, chini ya video hii, na sisi tutakufikia mara moja ndani ya saa moja tangu video kupostiwa, tutakufikia na wewe utajishindia pesa taslimu shilingi 20,000 hadi 50,000, ili pesa hiyo ikusaidie kununua miche bora kuliko kuishia kupanda haya mamiche ya bure ambayo yatakuletea hasara shambani mwako. Kwa hiyo mche huu wa kikonya utaubeba tu kabisa toka Mbeya mpaka Tunduma, toka Mbeya si mpaka Mtwara, Songea. Nimeleta miche ya migomba, unapanda haraka haraka, unakambolea, mbolea unanunua, kumbe umepeleka magonjwa tupu. Kumbe nafasi sasa ipo. Usiendelee kuhangaika na hii miche ya migomba ambayo imeugua magonjwa. Wafate wataalam wakuelekeze. AJEFarms ndio kazi yetu. Mpaka wakati mwingine. Hii ni takataka, tunaenda kuteketeza hii kwa moto. Ni takataka haya bila kuwateketeza hapa. Na maana unaona hapa tumetoka moto tayari ambao kwa lengo la kuteketeza haya mabaki yote haya yote yaweze kuwa moto, kwa sababu bila hivyo ina maana mdudu ataweza kusambaa kutoka shamba moja kwenda shamba jingine, na itakuwa ni hatari kwa kijiji hiki husika, kwa kata hii husika, kwa sababu kila siku watatembea hawa, na mwisho wa siku watamaliza mkoa mzima na baadaye kusambaa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo hawa ndio wanasemaga adui wa kimya kimya. Huyu anaua watu wengi zaidi kuliko corona au uviko, kuliko COVID-19. Inaua zaidi hii kwa sababu inaleta njaa, migomba inaanguka, tunakosa mazao. Ina maana tunapata tatizo zaidi kwa hawa, kwa sababu njaa, kama nilivyokuambia, njaa, ukipata njaa, usipopata chakula, kufa ni 100%. Lakini ukipata uviko ama COVID hiyo, corona, Kuna nafasi ya kupona. Kwa hiyo sisi tunapigana zaidi na njaa kuliko pengine hata uviko. Kwa hiyo hapa tunateketeza masalia kuhakikisha kwamba wale wadudu tushakoka moto hapo. Kama unavyoona kuna moshi hapo unatoka. Moto unataka uwake, tuweke nyasi nyingi sana hapa, tuyateketeza hapa kutwa nzima waweze kuungua. Hawa wanajificha sana, usipokoka moto wa kutosha, ina maana bado wanajificha sehemu, alafu wanaweza kuleta tabu. Kwa wale ambao wanaweza pia kuendelea kujifunza, wana shauku ya kujifunza zaidi namna gani tunadhibiti magonjwa shambani, kuna kitabu tunaandaa, kitabu maalum ambacho kitafikia watu mbalimbali. Nafikiri hicho kitabu kitasaidia pia kusaidia maarifa namna tunavyokinga magonjwa shambani. Lakini pia tutashuti videos nyingi sana zinazohusiana na namna tunavyokinga magonjwa shambani. Hatua ya kwanza kabisa huwa ni uchaguaji wa miche bora ambayo haina magonjwa. Kama tulivyokuonesha hapa, ni hasara kubwa sana ukibeba miche yenye magonjwa. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila vinavyotoka kila siku kutoka mashambani kwetu, kutoka mashamba ya wakulima wengine, ili uweze kujifunza kitu na kufanya jambo moja ambalo litaachaga alama katika dunia hii, hasa pale unapopambana na adui njaa. Okay. Love from AJE-FARMS, mashamba yanayotembea. Hadi wakati mwingine. Hakika maarifa tumekuletea kwa sababu ya upendo wetu tulionao kwako. Ili kuendelea kujifunza fursa za namna hii bila kikomo, usikose kuambatana nasi mashambani kila tunapoenda. Kumbuka, mfuata nyuki hula asali. Ili utufate sisi ni rahisi sana, si lazima usafiri na sisi kwenye magari, hapana. Unaweza ukasafiri nasi kupitia simu yako ya kiganjani, ambapo kufanya hivyo ni rahisi mno, kwa sababu unatakiwa tu kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na kubonyeza kitufe cha kengele. Ukishafanya hivyo, ukisha subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, tafadhali unaweza kucomment chini ya video hii namba zako za simu, nasi tutakuunganisha katika grupu zetu za WhatsApp, ambapo kule utapata fursa ya kujifunza kutoka kwa wataalamu wetu mashambani kwetu kila wakati, na ikibidi tutaweza kukutembelea shambani kwako. Nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine. Karibu AJEFARMS, mashamba yanayotembea.